Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena kukutana kama zote na mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, Zuhura akiwa amebeba mtoto na watu wengi kwenye komenti wanamwombea, wanasema jamani, Zuchu kweli naye anaonekana ana uhitaji wa mtoto. Ndio maana siku ya juzi kati alipokuwa amebeba mtoto wa Nandy alisema kwamba katoto ni kapole, katoto ni kazuri, katakuja kuwa kamke ka mwanangu. Kwa maanake Zuchu anakuambia yeye anatamani kuwa na mtoto wa kiume na yule mtoto wa Nandy atakuja kuwa ni mke wa mtoto wa Zuchu. Watu wengi pia wamekuja kumwambia Diamond bana afanye kitu, licha kwa Diamond mwenyewe ashatuambia kwamba yeye ukiona anamsaidia mtu basi ujue hamsaidii bure, anamsaidia akiwa ana matumaini baadaye kuna kitu atakipata kwa yule mwanamke. Kwa hiyo kwamba Diamond hakuna kitu ambacho anakifanyaga kwa mwanamke for free, anakifanya kitu kwa ajili ya manufaa yake na hasa hasa kupata mtoto. Sasa wanamwambia Diamond, mbona hatujakuzoea hivi? Kwa sababu tushazoea Diamond mahusiano ya mwaka moja lazima madhara yaonekane. Tukianzia kwa Zari the Boss Lady tu ni muda mfupi tu alipoanzisha tu mahusiano tayari mimba hii hapo. Lakini pia kwa Hamisa Mobetto mahusiano kidogo tu mimba hii hapa. Tanasha Donna Oketch amekaa tu hajakata miezi miwili mimba hii hapa. Kwa hiyo wanamwambia Diamond kama vile anamchelewesha Zuchu. Zuchu anatamani kuwa na mtoto lakini Diamond sijui anawaza nini. Labda ka Zuchu ni kajanja. Akimaliza kukazagamua akanakimbilia hata kanasema kwamba nikatawaze, alafu kaenda kutumia P2. Chapu mapema mimba inayeyuka, yani zile sperm zinauliwa chapu haraka na iwezekanavyo. Au kanatumia vidonge kabla. Unajua kuna vile vidonge kabla ya tendo na baada ya tendo. Kwa hiyo unajikuta kabla hajamizagamuo Zuchu anatumia dawa, alafu Diamond atakifanyaje, hamna madhara yoyote ambayo yanatokea. Maana yake kubeba mimba Zuchu inakuwa ni kipengele. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Dada zetu siku hizi wana akili nyingi sana. Sasa kuna video imeweza kupostiwa Zuchu akiwa na huyo mtoto, mtu angalie kwanza afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa. Watu wakimwomba Diamond Platnumz afanye juu chini huyu dada ampatie haki yake. Kama kuangalia, huyu akaja kwamba Diamond anafeli wapi jamani? Ambebeshe mimba huyu mwanamke. Anafeli wapi Diamond? Afanye juu chini ambebeshe mimba huyu mwanamke. Huyu anasema kwamba shemeji afanye kitu bana. Si mnaona Zuchu anatamani watoto kila muda anakuwa anabeba tu watoto wa wenzake. Kama vipi Diamond afanye juu chini ambebeshe mimba. Wasema akibeba mimba ajipange, anaenda kuachwa. Ndio maana naye pia anakuwa anaogopa kwa sababu anamjua mwanaume wake yupoje, tabia zake ndo zile zile za miaka yote. Akibebesha mimba anakuacha. Kwamba Diamond yeye ndo pigo zake hizo. Ukimpenda sana ukibeba mimba ujue time yako imeisha, kwamba wewe utabaki kupewa tu matumizi na ikiwezekana hata matumizi pia usipewe. Ndo kitu ambacho huwa anakifanya huyu mwamba. Kwa hiyo Zuchu anaogopa kuingia moja kwa moja kuzaa kwa sababu anajua mwanaume yule ni kigeugeu, anaweza kubebesha mimba afa akaja akakuacha ukabaki unaugulia tu. Kwa hiyo ni bora akaendelea kujikaza akavumilia yote, wakimwongea wakimcheka wakifanya nini, lakini sio kubeba mimba haraka haraka hivyo baadaye aje aumbuke aonekane si lolote. Anasema akizaa ajiandae kuwa single mother. Yaani akijichanganya tu kwa Diamond akamzalia, basi ndo ajue yule mtoto atamlea yeye mwenyewe na mziki utamshinda na atamua kuondoka. Anasema Zuchu punguza kubana sana, kubana sana. Akizaa tu amekwisha. Ndo pigo za Diamond zilivyo. Diamond hajawahi kudumu na mwanamke ambaye amezaa naye. Yaani ukishazaa utaratibu wake ni ule ule miaka yote unaachwa na wewe. Kwamba Diamond habadiliki. Akishakubebesha mimba ukazaa, Ile baby shower atakuhudumia, kwenye nini nini atakuwa na wewe, mambo yote atakuwa, lakini ukishajifungua tu basi naye pia anatundika ndaruga, anakimbia zake huko. Wasi kwamba Zuchu asija kazaa, maana Diamond tunamjua akishamzalisha tu basi ndo kwisha. When she give birth to her is over, okay. Wanasema kwamba jamani, utaishia kubeba wa wenzako tu, mara wa Nandy, mara kesho wa nani sijui, ila wa kwako sasa kumpata sio leo, maana mwanaume uliopo naye hana mpango wa kuwa na wewe. Ndio maana tunasema sio leo wewe kupata mtoto wako, utasubiri sana Zuchu, si leo kupata mtoto. Nasema kwamba akifanya hivyo tu jue amejiua, akifanya hivyo tu mtoto sijui atafanana nani, lakini ndo itakuwa ni mwanzo pia wa yeye kuachwa, maana Diamond hajawahi kukaa na mwanamke akadumu naye ambaye ana mtoto. Wasema huyo wake atamzaa kwa nyuma au kwa sababu tunasikia Diamond afanye naye kwa mbele, sasa itakuwa hajapate mtoto wakati Diamond anamfanya kwa nyuma. Sasa kwamba Zuchu akipata tu mtoto ndo basi, yani habari itakuwa imeishia hapo, ndo kwanza atakuwa ameachwa, atakuwa ameachwa kweli kweli, na hakutakuwa tena na swali ya mtume wala nini. Anasema Zuchu akibeba mimba mimi nakufa, na hama nchi, naondoka zangu kabisa, naenda zangu mbali kweli kweli. Kwa sababu ya Zuchu kubeba mimba. Jamani kweli, unaweza kuhama kwa sababu ya Zuchu, unakuwa unamwonea wivu inakuwaje? Wanasema kwamba Zuchu anapenda watoto sana, inaonekana akimpata mtoto atakuwa na furaha sana. Akipata mtoto wake atakuwa na furaha. Inaonekana yuko very very comfortable na yuko very happy kuwa na mtoto. Hongera sana Zuchu, Mungu aje akusaidia na pia upate wa kwako. Mungu endapo atanyosha mkono upate mtoto wako, ufurahie na uringe na uvimbe na mwanao. Mimi nampenda Zuchu jamani, ni mpore. Wanasema kwamba Zuchu hawezi kupata mtoto hata siku moja, ni swala la kusahau, msahau kabisa. Wanasema kwamba jamani, sasa jamani, mbona kama vile mnalazimisha? Diamond huwa anazaba anatembea naye kinyume na maumbile. Sasa hiyo mimba inatokaje? Kwa mfano anaipata wapi? Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi ya subscribe, baadaye tukiwa kengele unaigusa mara moja, maana hapo na comment on notification kila postia, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Kwa baadaye ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi. See you kwa taarifa zaidi. Ciao.